Fitness. Mpenzi mtazamaji wa UKC TV, niko hapa uwanja wa ndani ya Taifa Indoor katika pambano ambalo linachezwa siku hii ya leo kati ya bondia kutoka Kongo na bondia wa hapa Tanzania Meshak. Lakini hali kadhalika kuna dosari kidogo ambazo zimejitokeza katika hili pambano, pambano ambalo kusema kweli dosari hizi zinasikitisha sana kwa mabondia wote wameshafika hapa na pambano halichezwi. Umeona maana sasa tunapata maelezo kutoka kwa mabondia ambao wametoka sehemu mbalimbali. Kuna mabondia kutoka Zanzibar, kuna mabondia kutoka Mbeya, kuna mabondia kutoka Morogoro bana, kuna mabondia kutoka Kongo, kuna bondia kutoka wapi, sehemu mbalimbali. Kwa maana hiyo sasa, mpaka sasa pambano limeshindikana kuchezwa. Tunataka kujua kwa nini pambano halifanyiki, chanzo na sababu zinazofanya pambano kutofanyika ni nini? Hapa napata maelezo kutoka kwa mmoja wa wadau wa mchezo wa ngumi kutoka Zanzibar, ambaye naye amewasili na timu nzima ya Zanzibar hapa na viongozi wote wa serikali wa mchezo wa ngumi kwa Zanzibar wote wako hapa. Umeona mambo vipi?
Mambo safi mzee, wewe tu.
Inakuwaje?
Eh bana, safi kabisa.
Kazi kazi.
Kazi kazi mzee.
Bana, hebu tuambie imekuwaje, mbona leo hampigani?
E bana, kupigana leo imehairishwa kwa sababu ya promoter ambaye ameandaa pambano hili la leo ambaye anaitwa Amos. Kidogo amekuwa na ubabaishaji ambao umesababishia hii mechi kuahirishwa na chama cha ngumi Dar es Salaam. Amos amekuwa mpaka sasa hivi, jana wamepima uzito mabondia, mimi nimekuja na mabondia, mimi ni kiongozi kutoka Zanzibar ambaye ni mwalimu. Nimekuja ni mwalimu alafu pia ni promoter kutoka Zanzibar. Nimekuja na mabondia wangu kutoka nao Zanzibar. Nimekuja na uongozi wa serikali ambao nimekuja na kamishna kutoka Zanzibar, nimekuja na katibu wa michezo, baraza la michezo kutoka Zanzibar, wote nimekuja nao. Lakini mwisho wa siku leo mechi imeahirishwa. Kwa sababu ya kuahirishwa, Amos kama Amos ambaye ndio promoter wa pambano hajalipa maarifa. Sasa hivi tunaambiwa ameshalipa chama, kwa sababu mpaka chama ilikuwa hajalipa chama cha ngumi, lakini tunaambiwa chama ameshalipia, lakini marefa hajalipa, madokta hawajalipa. Kwa hiyo kutokana na kuahirishwa kwa ngumi hii, sababu ni madokta na marefa wameamua kuondoka kwa sababu hawajapata malipo yao. Kwa hiyo ndo ngumi imeahirishwa mpaka sasa hivi haitochezwa.
Pole sana. Yeah. Mpenzi mtazamaji wa UKC TV, huyu ni daktari na mmoja wa madaktari wanaoendesha na kusimamia mchezo wa ngumi hapa nyumbani Tanzania, daktari wa muda mrefu sana. Vile vile tunataka kusikia naye analipi kuongea kuhusiana na hili tukio lililojitokeza siku ya leo. Daktari, vipi hali?
Safi tu bwana.
Habari za kazi?
Nzuri tu bwana.
Ya, pole na majukumu.
Asante sana.
Bana, vipi? Kuna nini kinachoendelea? Imekuwaje?
Kifupi tu ni kwamba mimi kwenye kamati ya afya ya chama cha ngumi za kulipwa Tanzania TPBRC, mimi ni mwenyekiti. Taarifa nimezipata kwamba kuna hatihati ya kutofanyika pambano la leo. Sasa kwa sababu mimi kama mwenyekiti wa kamati ya afya ibidi niondoke mara moja ofisini. Nimefika kwenye tukio, madaktari waliofanya vipimo jana sijawakuta, wala marefa sijawakuta. Namuuliza promoter nini tatizo, anasema kwamba pesa bado zilikuwa hazijatoka ili aweze kuwalipa marefa pamoja na madaktari na TPBRC kwenye kamati yenyewe alikuwa hajalipa. Lakini kwa muda huu niliokuwa nao sasa hivi ambao ni saa 4 ndio napata taarifa kwamba pesa ya upande wa commission ameshalipa. Lakini je, sababu kama marefa wameshaondoka na wameshafika majumbani kwao, na madaktari waliofanya vipimo jana mabondia wameshaondoka wameshafika majumbani kwao. Hapa nilipo ina maana kwamba hata kiongozi wa TPBRC hata mmoja hayupo. Ina maana kwamba hiyo fight haitafanyika. Lakini kwa kweli sio tabia nzuri, kwa sababu nimekuta kuna mabondia wametoka Zanzibar na viongozi wa kiserikali. Sasa inapokuwa inatokea hali kama hii, kwa kweli ni aibu. Ni aibu kwa hasa kwa sababu watu ni wageni wametoka Zanzibar, viongozi kutoka Zanzibar wanakuja huku kwetu sisi, afu wanakuta tunafanya uhuni kama huu. Kwa kweli sio sababu. Nacho cha kufanya tu ni kwamba tabidi commission yenyewe wakae waweze kufanya nini cha kufanya ili isitokee tena siku nyingine kwa promoter Kuandaa mapambano bila kukizi vigezo.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.